Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tangazo muhimu. Rais wa FEMATA na mwenyekiti wa kamati tendaji ya FEMATA Mheshimiwa John Wambura Bina anawatangazia wajumbe wa kamati tendaji FEMATA waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa FEMATA kuwa kutakuwa na kikao maalum cha kamati tendaji. FEMATA inatarajia kualika rasmi vyama vyote vilivyo kwenye mnyororo wa thamani wa madini kwa barua rasmi. Kikao hicho kitafanyika kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, makao makuu ya nchi Dodoma, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Maudhui ya kikao hicho ni utambulisho wa wajumbe wa kamati tendaji FEMATA wanaohudumu kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2029, semina ya elimu ya uongozi wa kamati tendaji za FEMATA na semina juu ya majukumu ya utendaji na usimamizi wa kamati za FEMATA. Maudhui mengine ni kuandaa mpango mkakati wa FEMATA na vyama vya kimkoa yaani REMAS, kujiendesha kiuchumi na kuwa na mipango ya uwekezaji, pamoja na elimu itatolewa kuhusu muundo wa FEMATA kwa wachimbaji, wafanya biashara na wadau wa madini ili kutokuwa na mwingiliano wa majukumu na maslahi kati ya serikali, FEMATA na vyama vingine vya wachimbaji wa madini. Tangazo hili limetolewa na Katibu Mkuu wa FEMATA makao makuu, ndugu Rogers Senzero.